Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau wote kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Pastor Kanyari amejitokeza for the first time na kuzungumzia hili swala ambalo linamhusisha baada ya kuwa accused kwamba aliweza kumlipa Bungoma Goliath pesa wakati ambapo aliweza kutembelea kanisa lake ndiposa aweze kufaint na akalipwa takriban ya 8K. Na hivi sasa Pastor Kanyari ameenda mbele na kusema kwamba hizi claims ni za uongo, eti kwamba alimlipa Bungoma Goliath Isaac Otesa 8K kuweza kufake kuanguka kwake wakati wa maombi katika kanisa lake. Aliweza kusema haya yote kwenye ukurasa wake wa TikTok na akaweza kustate kwamba hizi zote claims ni za uongo, na akasema kwamba hakumtumia Bungoma Goliath shilingi 8,000 ila alimtumia shilingi 40,000 za kumlipia kodi ya nyumba na other bills. Alisema hivi, "After I prayed for him, I gave him cash 8K and the following day I added more money for rent and other basic things. In total, I received over 40K thousand." Kanyari alienda mbele na kusema kwamba they had established a friendship through which would send the Bungoma Goliath money wakati ambapo alikuwa akihitaji. Don't play with God. Alienda mbele na kumwambia huyu Goliath wa Bungoma na akaweza kusema, "How can you lose a friend who can give you cash 40K? He could have kept me as a friend. At my office was also served a special meal. He ate meal and you can attest to my TikTok videos. You'd see him eating meat because I have the evidence. God had helped him by linking him to me via Kawira. There are many people who wish to have a chance like this of meeting me but haven't," he said. Pastor Kanyari alienda mbele pia na kuaccuse Chief Officer for Environment wa hapa Nairobi County Geoffrey Mosiria kwa kuincite Bungoma Goliath in order kuweza kutrend na kupata kazi. In a video that went viral on social media, huyu Bungoma Goliath alienda mbele na kureveal kwamba Pastor Kanyari allegedly paid him to fall, na akaweza kusema kwamba alilipwa 8K ndiposa aweze kujifanya ameanguka ama kuzimia wakati wa church service. Guys, what's your comments about this? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.